Hiki ni kipindi cha Vuka Yordani kinacholetwa kwako na mtumishi wa Mungu, Askofu Mkuu wa makanisa ya Grace Evangelical Church of Tanzania, Askofu Elibariki Sumbe. Hili ni kongamano la siku tatu la maombi ya kuliombea taifa la Tanzania na dunia nzima juu ya ugonjwa wa corona COVID-19 yaliyoongozwa na Askofu Mkuu wa makanisa ya GECT Askofu Elibariki Sumbe. Maombi haya yalifanyika kuanzia tarehe 1 mwezi wa 4 hadi tarehe 3 mwezi wa 4 mwaka 2020. Karibu na Mungu akubariki.
Kitabu cha Ufunuo Yohana sura ya 6. Na popote unaponisikiliza, huu ni ujumbe kwa ajili ya Tanzania na dunia kwa ujumla juu ya tatizo la ugonjwa uliojitokeza unaitwa corona ama COVID-19. Kitabu cha Ufunuo Yohana sura ya 6, tasoma mstari moja wa 8. Lengo nataka nieleze corona imetoka wapi. Kwa nini corona inaleta mauti duniani? Kwa nini Mungu hajaizuia corona duniani? Nataka Mungu ajibu maswali haya na yamefungasha juu ya ujumbe. Na kama nilivyosema, ni neema ya Mungu aliyonipa. Hakuongea na mimi siku moja alafu nikainuka tu, kwa sababu ufalme wa Mungu unadumu milele. Kwa lazima nimesikiliza na kusikiliza zaidi ya wiki 3, Mungu akisema na mimi kwa namna tofauti tofauti. Ninakumbuka mara ya kwanza mwaka jana, wakati China ilipotokea jambo hili, Mungu alisema na mimi mara moja, akaniambia hii kitu kinachotafuna China kitatafuna na dunia. Alafu akanyamaza. Wakati namwambia sijaelewa, akaniambia ni mpango wa adui, dunia inaenda kuharibiwa. Alafu akanyamaza. Kipindi hicho chote hakusema na mimi tena mpaka mwaka huu, mwezi huu ulipoanza. Zaidi ya wiki 3 sasa akaanza kusema na mimi kwa kasi kubwa. Alafu akiniambia yaandike haya. Mwisho akaja akaniagiza, akaniambia sasa ninakutuma, utaenda kusema ujumbe wangu kwa ajili ya Tanzania, kwa ajili ya dunia. Kwa hiyo nakushukuru wewe uko mahali hapa leo. Biblia inasema katika kitabu cha Ufunuo Yohana sura ile ya 6 mstari ule wa 8, inasema maneno haya: nikaona natazama farasi wa rangi ya kijivu kijivu, na yeye aliyempanda jina lake ni Mauti, na kuzimu vikafuatana nao. Nao wakapewa mamlaka juu ya roho ya nchi, waue kwa upanga na kwa njaa, kwa tauni na kwa hayawani wa nchi. Corona imetoka wapi? Corona imetoka kuzimu. Na corona kwa sababu imetoka kuzimu, nataka nikueleze namna kidogo, kwa sababu madaktari wanakabiliana nayo ulimwenguni na wanasayansi, na wanasema vitu vinaongezeka. Wanapotafiti wanagundua hichi leo, kesho kinatokea hichi, kesho anatokea hichi, vinaongezeka. Wanapomkagua mtaalamu ama wanapomkagua mtu ambaye tayari amepata corona. Nataka nieleze, kuzimu ni ufalme unaopingana na ufalme wa Mungu duniani. Kuzimu ni ufalme unaopingana na ufalme wa Mungu duniani kwa wanadamu, na ni roho zisizo na miili ya damu na nyama zilizokaa zikapitisha jambo hili baada ya mambo fulani itakayoieleza. Maana kwa nini imepata nafasi? Na Mungu ni mkuu juu ya nchi hii, ni Mungu mkuu juu ya dunia. Kwa hiyo corona ni roho, ni roho isiyo na miili inayoweza kuingia mtu, inaweza kuingia mnyama, inaweza kuingia mahali popote. Lakini sasa ameiform shetani, Hata kama ni majini, ni mapepo, yanakuja kama korona, yanakuja kama ugonjwa. Na lengo lake kubwa ni kuja kuua. Na ukitaka kujua mambo haya inawaingiaje wanadamu, ukisoma katika kitabu cha, kwa kuweka msingi kwa kuelewa, nataka tu uelewe mambo fulani. Kitabu cha Luka sura ya 22 mstari wa 3 na wa 4. Biblia inaandika inasema namna hii. Shetani akamwingia Yuda aitwaye Iskarioti, naye ni mmoja wa yule thenashara. Akaondoka akaenda akasema na wakuu wa makuhani na majemedari jinsi atakavyoweza kumtia mikononi mwao. Angalia, hili ni moja ya tukio ambalo lilitokea nyakati zile wakati Yesu akiwa katika mwili wa damu na nyama. Tunajua Yesu alisalitiwa kwa vitabu vya kibiblia, alisalitiwa na nani? Na Yuda. Sasa Yuda kama Yuda hakumsaliti Kristo, lakini alimpa shetani nafasi akamsaliti Kristo. Unanielewa? Angalia, anasema hivi, shetani akamwingia nani? Shetani akamwingia Yuda. Kwa hiyo shetani ni roho inaingia ndani ya mtu. Korona ni roho inaingia ndani ya watu. Tunaelewana? Inapoingia ndani ya mtu inageuka kuwa ugonjwa ambao kimsingi kadri unavyokwenda usingeweza kutibika, kwa sababu ni roho. Huwezi kuitibu roho. Madaktari huwezi kutibu roho, kwa sababu inaingia ndani ya mwili wa nani? Wa mwanadamu. Hata ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 12 mstari wa 45, Biblia inasema pepo amtokapo mtu huenda, na kisha atatamani kuja kumrudia huyo mtu. Anapoona kuna nafasi kwamba anaweza kuja kwa yule mtu kumrudia, Biblia inasema katika hiyo kitabu Mathayo 12:45 inaeleza, inasema yeye huyo pepo aliyotolewa wa kwanza anaenda kutafuta wengine saba walio waovu kuliko yeye. Ana wengine saba walio waovu kuliko yeye huyo pepo wa kwanza. Anasema ghafla wanapokuja wanakuja kumwingia yule mtu kwa kasi kubwa. Wanapomwingia yule mtu, Biblia inasema hivi, basi hali ya yule mtu inakuja kuwa mbaya kuliko ile ya kwanza. Kwa hiyo korona ni roho iliyotengenezwa kuzimu. Kazi yake ni kuja kuwavaa wa mwanadamu na kuwaua. Kumbuka, shetani kazi yake ni kuua, kuchinja na kuharibu. Lakini Yesu anasema mimi nalikuja ili wawe na uzima kisha wawe nao tele. Kwa ujumbe wa sasa utakaonisikiliza kwa makini na kile tutakachokifanya, itakuwa Mungu atachukua nafasi duniani kuondoa korona. Haleluya. Na itakuja kujulikana sio dini fulani, sio mkono fulani, ni Mungu aliye hai ambao natangaza leo kuanzia sasa hasa. Kwa hiyo nisikilize kwa makini. Nimefanya utambulisho kwamba roho zile hazina miili, zinaweza kavaa mtu na zikageuka zikawa ugonjwa. Tunakuja sasa kile ambacho baada haya kutokea Mungu alichosema na mimi. Hayo ndio ya msingi. Sasa ndio ujumbe wetu kwa ajili ya Tanzania ama kwa Watanzania, na ujumbe wetu kwa ujumla kwa ajili ya dunia. Mungu akaanza kwa kuniambia maneno yafuatayo. Ndio maana nimeyaandika. Sitoi kwenye akili yangu, nimeyaandika. Namba 1, Bwana akaniambia watu wengi wameacha njia yangu, ndio maana mapigo haya yameachiliwa kwao. Na kwa sababu hiyo taifa linaangamia na uchumi wa wengi umetikiswa. Lakini akaanza kuniambia mapigo yamekuwa makubwa kwa sababu ya wale walioigeuza Injili. Wale walioigeuza Injili ndio wamekuwa mlango mkubwa wa adui kuja kupata nguvu juu ya mataifa. Na watu wengi wakaamini, lakini katika uovu. Mnielewa kitu nasema? Kwa nini corona? Kwa nini Mungu haizuii corona? Bwana akaniambia kwa sababu watu wengi wameacha njia yake na wengine wakaipindua Injili. Naposema hivi unanielewa? Wamegeuza Injili kama biashara na watu wangu wakapotoshwa. Ndio maana sasa Napita ama nimeachilia adui kuwaadhibu. Hivyo mpaka dunia itakapotambua na kunigeukia. Maana nikisema nao na nimesema nao baadhi ya watu hawanielewi tena. Lakini kwa jambo hili Bwana akaniambia watanisikiliza na watanielewa. Akaniambia maana hakuna mtu atakayeacha kusikiliza kwa sababu taifa linaangamia. Inapita mahali pagumu na uchumi wa watu wengi umetikiswa. Lakini ni kwa sababu ya wale watu ambao mimi niliwapa dhamana duniani, wakaacha njia yangu, wakageuza injili, hawakutembea kama mimi Mungu nilivyotaka watembee. Na jambo hilo limekuwa chukizo sana, maana wengi wa hao watumishi wakatumia vitu ambavyo mimi Mungu sikumuita nayo mwanadamu katika kutumika. Naelewa kitu nasema? Akaniambia jambo hilo limekuwa ni chukizo sana, kwa maana wengi niliowaita wakatumia vitu ambavyo mimi Mungu sikumuita navyo mwanadamu katika kutumika. Unajua Mungu anaitaga wanadamu. Akaendelea kuniambia wengi wametumia fruto, wengi wametumia mafuta, wengi wametumia maji. Wameaminisha watoto wangu vitu visivyofaa na wakawa wanaviabudu hivyo. Wakashindwa kuniabudu mimi Mungu katika roho na kweli. Kwa hiyo akaniambia heshima yangu imepotea kwa ajili ya watu wachache waliotaka fedha, wakajinufaisha, wakaniacha. Wakaingiwa na tamaa ya kutaka fedha, wakajinufaisha, wakaniacha. Akaniambia ndio ikawa sababu ya kuachilia hayo mapigo kwa adui ya kuwapiga. Si kwa sababu nilishindwa kuwazuia au nimeshindwa kumzuia adui. Sababu akaniambia mimi nina nguvu kuliko ya wachawi. Mimi nina nguvu kuliko mganga ama waganga. Mimi nina nguvu Mungu kuliko kuzimu. Na akaniambia hasa katika nchi ya Tanzania ningeikubali na kuirehemu, lakini wale walioipotosha injili imekuwa sababu ya watu wengi kupita hapo. Maana wao ndio wangeweza kuinua nchi zingine kwa maombi. Maanake Mungu alikuwa amekusudia aifanye Tanzania kuwa mfano wa watumishi watakaosimama ili kuombea watu wengine ama mataifa mengine juu ya janga hili la corona. Lakini akasema kwa wale wachache waliopotosha injili imekuwa sababu ya watu wengi kupita hapo. Maana wangeomboleza kwa ajili ya mataifa mengine. Kwa hiyo imekuwa ghadhabu kwangu, yani kwa Mungu. Akaendelea kuniambia wamepotosha kweli yangu mimi Mungu. Akaniambia mimi ni Mungu mtakatifu, niliwaachia roho wangu mtakatifu anatosha. Akaniambia ndio maana nilisema katika kitabu cha Zekaria sura ile ya 4 mstari wa 6, nikasema neno la Bwana likamjia Zerubabeli kusema, si kwa uwezo wala kwa nguvu, bali kwa roho wangu, asema Bwana wa majeshi. Asema nimemwachilia roho wangu kwao, roho wangu anatosha. Lakini matokeo yake wakaacha hiyo, wametumia vitu ambavyo mimi Mungu sikuwapa wala sikuwaita navyo. Wametumia mafuta, wametumia maji. Akanipa mfano, akaniambia wengi wanashika maandiko wanaenda kwenye ile birika la Bethesda ambalo limeandikwa katika kitabu cha Yohana sura ya 5 na ule mstari wa 3, wa 4 na wa 5. Asema hata hilo birika lilikuwa wakati huo, kwa sababu Yesu alikuwa bado hajadhihirishwa, na wakati huo Biblia imeweka wazi. Asema hilo birika ilikuwa kuna wakati, sema ilikuwa kuna wakati malaika alikuwa anashuka kwenda kutibua yale maji. Bwana akaniambia hivi, angalia, nimeandika kuna wakati, sio kila wakati, sio kila siku. Nasema kuna wakati, na watu walikuwa wanasubiria huo wakati wa Mungu. Elewa, ilikuwa ndio wanavukia agano jipya.
Na Biblia inasema hivi, mtakapomuinua mwana wa Adamu juu atawavuta wengi kwangu. Sasa wanainua vitu vingine, wanasingizia kwa kusoma hayo maandiko. Wanaambia waonye, waambie Watanzania na hasa wale ambao niliwapa dhamana, wamepotosha watu wangu. Waambie hata hilo birika kuna wakati malaika alishuka, haijulikani ilikuwa ndani ya mwezi au ndani ya miezi miwili au ndani ya mwaka, lakini ilikuwa kuna wakati. Waulize swali, wao mbona wanafanya kila siku kila wakati? Nani akawapa hayo maagizo? Bwana akaniambia hiyo si ibada yangu. Nasema hiyo ni ibada ya sanamu. Waliowaingizia watoto wangu wakaabudu kitu ambacho hakipo, wamewapotosha kwenye ibada ya sanamu. Ndio maana hasira yangu ikawaka, nikaachilia adui kuwapiga kwa korona. Na kama Tanzania haitatubu, utaweza kuona maafa ya ajabu sana. Corona, congregation, roba, nations. Kuna watumishi wengine walioitwa kwenye taifa hili kama mababa wa taifa hili, lakini hawakutambua nafasi zao. Wengine aliwaita wakawa watu wakubwa katika dunia hii. Bwana akaniambia, lakini wengine hawakutambua nafasi zao, na jambo hilo likawa chukizo machoni pangu. Hayo ndio ambayo amenena nami hatua kwa hatua. Na mwisho, ikiwa imekuwa namna hiyo, nini cha kufanya sasa ili tupone na hali hiyo? Ndipo akaniambia kitu cha kufanya kwa taifa la Tanzania na dunia kwa ujumla, taifa linirudie mimi kwa toba na maombolezo. Watu wangu wameniacha njia yangu, ndio maana mapigo haya yameachiliwa, lengo wanigeukie. Basi watu wanigeukie katika roho na kweli, ndipo nitainyamazisha kimya mauti, na hata kwa mataifa nitainyamazisha kimya watakaponigeukia kwa maombolezo. Na mwisho, wajitakase kwa wale waliojua hawako salama, manake wale waliokosea, wale ambao wanajua hawako salama, wajitakase kwa yale wasioyajua, ambayo mbele zangu mimi Mungu yalikuwa ni chukizo ama yamekuwa ni chukizo. Wajitakase, taifa lijitakase, dunia itubu na iomboleze. Akaniambia mimi Mungu nitapita baada ya toba, ndipo nitaingoa nguvu ya watu utarudi, watu watajua Mungu amewatetea. Ndio maana wakati nilipokuwa natangaza nikasema kwa wale watakaofika, mradi ni Watanzania bila kujali dini zao, na tukaingia kile ambacho Mungu anataka tukifanye, basi itakuwa sababu ya ukombozi wa taifa letu, itakuwa ni sababu ya ukombozi wa dunia. Na utashangaa, ndipo utajua Mungu anasemaga na wanadamu. Mungu anataka toba ya kweli. Mwenye kuondoa korona sio serikali, sio wataalamu. Wataalamu watafanya jitihada kwa ajili ya kuokoa sisi wananchi wake, lakini mwenye kuondoa hii kitu ni Mungu mwenyewe. Na tunashukuru kwa ajili ya nchi, rais aliyetangaza sema watu waombe. Ni jambo la kumshukuru Mungu sana huyo baba, Mungu ampe maisha marefu sana. Kuna watu waliopewa jukumu, wengine walipewa mamlaka kuwa baba wa taifa hili, walipakwa mafuta kuwa baba wa taifa hili. Unajua, unapopakwa mafuta katika ulimwengu wa roho unakuwa nguzo. Kwa hiyo maana yake wana ulinzi maalum, wana maagizo maalum, wana mamlaka maalum. Kwa hiyo wao wanakuwa walinzi katika nchi, wanakuwa walinzi kwenye taifa. Bwana anambia wengine niliwapaka mafuta nikawainua wakawa baba wa taifa hili la Tanzania kiroho. Wengine walipakwa mafuta wakainuliwa wakawa watu wakubwa katika hii dunia kiroho. Lakini wanapoacha ile nafasi, Mungu apite wapi? Kwa hiyo adui naye anajua wameacha nafasi. Kwa hiyo adui akatengeneza corona. Kwa hiyo ndio maana maagenti wakubwa sasa wanakimbizana kutoa sadaka. Wanasema hapa ndio tumepata nafasi. Wao si wameacha njia ile, sisi tunapita kirahisi. Kwa hiyo wanatoa watu kafara kama sehemu ya sadaka kuzimu. Na watu wanakufa, sio mchezo. Usifikiri kitu cha mchezo. Ni kitu kibaya, ni kigumu sana. Tuomboleze kwa Mungu aondoe corona. Ninamwamini Mungu anaposema, haijalishi tunatangazia wapi, haijalishi watu wangapi wanasikia, lakini corona itaondoka tutakapoomboleza.
Maadamu Mungu amesema na mimi, tutakapolia kutoka ndani, ishara korona itaondoka. Si Tanzania tu, na Afrika itaondoka, na dunia yote itafutika, kwa sababu haya ni maagizo ya Mungu. Ndio maana sasa jambo hili ni fumbo. Mungu anaambia hili ni fumbo. Hizi ni roho zinawataki watu, zinakuja kwa jina la ugonjwa. Kwa madaktari hawataweza. Ndio maana kila siku angalia Ulaya, watu walioendelea wanakufa, wanakufa, wanakufa. Ni roho imetengenezwa kuzimu, na shetani amekasirika. Nakwambia hata akikasirika tutamuondoa, kwa sababu hata kama wengine wameharibika, akina Sumbe hawajaharibika. Hata kama wengine wameharibika, bado kuna mabaki ambao hawajampigia Baali magoti. Tunampigia Yesu magoti. Tanzania haitaharibika. Tanzania haitaharibika maadamu watumishi wachache akina Sumbe wapo, na sauti ya Mungu inakuja inatusikizisha. Na nikaelewa barabara. Nimeelewa barabara Mungu anachosema. Sikadiri mambo, siongezi mambo, na watajua mbingu ndio inayetawala wanadamu chini ya jua. Mungu anaambia watu wangu wanirudie mimi kwa toba na kwa maombolezo, kwa sababu ya wale walioacha njia, mapigo yamepata nafasi. Baba, ninajua watu uliowapa dhamana wameacha njia, wakageuka, wakaigeuza injili, wakaifanya kama biashara, nao wakajinufaisha Bwana, wakaacha dhamana uliowapa, wakapotosha watoto wako wengi, wakatumia vitu ambavyo wewe hukuwaita navyo kwenye utumishi wao. Tunatubu mbele zako Mungu kama taifa la Tanzania. Tunatubu mbele zako Mungu wa Ibrahimu. Tunatubu mbele zako, tumetenda dhambi. Maana uliwainua watumishi kwenye taifa hili. Uliwainua kama mababa wa kiroho katika taifa la Tanzania. Uliwainua Baba kama watumishi wakubwa katika dunia hii. Lakini tumeacha njia. Rehemu Bwana. Tunatubu Bwana. Tumetenda dhambi. Tutakwenda wapi ikiwa mkono wako utaenda pamoja nasi? Tutaangamia. Tutauza nini? Tutakula nini ikiwa Bwana mkono wako hautakuwa upande wetu? Mkono wako usipokuwa juu ya taifa. Mungu turehemu. Mungu turehemu taifa la Tanzania. Tunatubu kwako Mungu. Tunatubu kwako Yesu. Tunatubu kwako Elishadai. Tunatubu kwako niko ambaye niko. Tunatubu kwako Mungu uliye juu. Tunaungama kwako Bwana. Kwa mamlaka niliyopewa tutaanza kuing'oa korona. Na Mungu ananisikia. Tutaing'oa korona iondoke. Tumesoma lile neno la msingi linasema hivi: kisha nikaona farasi wa kijivu kijivu, na yeye aliyempanda juu yake jina lake ni Mauti, na kuzimu vikafuatana naye. Kwa hiyo mahali pana mauti ni mlango wa kuzimu na uko nyuma yake. Farasi wa kijivu kijivu, unajua farasi anavyokimbia. Unajua mbio za farasi. Angalia korona inavyokimbia kila taifa. Na yeye aliyempanda jina lake ni Mauti, na kuzimu vikafuatana naye. Tutakwenda kuing'oa mauti ya korona. Tutairudisha, maana Mungu ananipa kibali. Tutakapofanya leo na kesho, siku ya tatu ya hitimisho letu itakuwa ni utukufu. Kristo atatawala juu ya dunia. Na mpaka siku ya tatu itimie, utaanza kusikiliza kile ambacho dunia na matangazo yake yanavyosikia. Utaanza kusikia. Umetupa kibali ya kusimama kama kuhani na watumishi wako na juu ya taifa hili la Tanzania. Ndipo sasa Mungu, kwa mamlaka uliotupa katika jina la Yesu Kristo, na ing'oa roho ya korona. Ewe korona, kwa Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, ninakung'oa katika jina la Yesu. Ung'oke wewe korona, na kung'oa wewe roho ya korona unayetoka kuzimu, uliyefunguliwa huo mlango kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mungu amenipa kibali kukutangazia korona, urudi kuzimu, uachilie watu wa Mungu, uachilie wa Tanzania, uachilie wa Afrika, uachilie dunia. Ondoka korona, mauti uliyoipanda, urudi kuzimu, urudi kuzimu. Maagano ya kuwa wanadamu, maagano ya kuwa viumbe wanadamu, maagano haya yanavunjika, maagano haya yanavunjika. Korona vunjika, korona ng'oka, ng'oka kwenye taifa la Tanzania, ng'oka kwenye taifa la Afrika, ng'oka duniani, ng'oka bara la Ulaya, ng'oka bara la Afrika, ng'oka, ng'oka, ng'oka korona, roho ya korona, Lucifer, shetani, ninakuamuru hiyo korona irudi kuzimu, na maajenti wako na wasimamizi wako hawana nafasi Tanzania. Yesu anatawala Tanzania, Yesu anatawala Afrika, Yesu anatawala anga la dunia. Aliyekufa msalabani, aliyekufa akafufuka siku ya tatu, na kuamuru korona, vunjika, ondoka, ng'oka, ng'oka, achilia taifa letu, achilia taifa la Tanzania, achilia taifa la Afrika, achilia bara Ulaya, bara la Amerika, Amerika ya Kusini, Amerika ya Kaskazini, bara la Ulaya, bara la Asia, bara la Afrika, kwa Watanzania. Ondoka, ondoka, ondoka korona, mabara yote matano, ondoka korona, mabara yote matano. Yesu anatawala angani, Yesu anatawala angani, Yesu anatawala kwa wanadamu, Yesu anatawala kwa jina la Yesu Kristo. Mauti ondoka kwa nchi ya Tanzania, mauti ondoka kwenye bara la Afrika, mauti ondoka kwenye mabara ya matano duniani kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Ing'oke kwenye bara yote matano, bara la Amerika Kusini, Amerika Kaskazini, bara la Ulaya, bara la Asia, bara la Afrika, kwa jina la Yesu. Ondoka korona na kulaani, ng'oka, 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 ng'oka na mauti yako, rudi kuzimu. Lucifer, Lucifer, kwa jina la Yesu uliosababisha mlango wa kuleta kafara, kuleta kafara duniani, na kuamuru kwa jina la Yesu, Yesu aliye hai, ng'oka, ondoka korona, ng'oka. Hakuna mauti, hakuna mauti kwa korona, hakuna mauti, hakuna mauti Afrika, hakuna mauti Tanzania, hakuna mauti duniani, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Korona ilikuja na hofu, ikavuruga fahamu za watu, kama inavyovuruga uchumi wa watu, ikavuruga fahamu. Kila mtu ana maswali anaulizwa na adui kwenye ulimwengu wa roho, hana jibu. Sasa tutafanya nini? Sasa itakuwaje? Mwisho wake ni nini? Kwa jina la Yesu Kristo, Mungu wa Ibrahimu, natakasa fahamu za watoto wako. Kutoka sasa wakawaze ukuu wako, wakawaze mapenzi yako, wakawaze uweza ulio mkuu, na kupitia fahamu za Watanzania hao waliokusanyika kwenye ukumbi huu, Baba, ninakusihi katika jina la Yesu, iwe fahamu za Watanzania zote zimetakaswa, hofu isipate nafasi tena. Hakuna mlango wa kuingia tena roho ya hofu, wala mashaka, wala kifo, maana hakipo. Yesu umekitoa. Ndivyo itakavyokuwa kwa mataifa ya Kiafrika, ndivyo itakavyokuwa kwenye mabara yote ya Ulaya, Amerika Kusini na Kaskazini, Ulaya, bara Asia, mabara yote matano. Baba, tunatakasa fahamu za watoto wako, wakuinue wewe, wakujue wewe, na kutoka sasa yoyote atakaoanza kutendeka, tutakutukuza wewe. Kuanzia leo ninapoongea maneno haya, utaona viashiria. Wanaosikiliza taarifa utaanza kuona, na leo na kesho na kesho kutwa utajua. Katika kitabu cha Yohana, mtu mmoja Biblia inasema hivi, kuna mtu alitumwa kutoka kwa Mungu naye jina lake anaitwa Yohana. Ndipo utajua mpaka sasa Mungu anaweza kusimamisha mtu kwa ajili ya taifa na dunia ikapona.
Hivi ndivyo mtumishi wa Mungu Askofu Elibariki Sumbe alivyohitimisha maombi haya ya kuliombea taifa na mataifa juu ya ugonjwa wa korona, hii ikiwa ni siku ya kwanza.
Usikose kufuatilia kipindi hiki wiki ijayo, muda na wakati kama huu, ili kupata sehemu ya pili ya maombi haya.